Are you? Are you here? Praise the Lord.
Siwasikii. Bwana Yesu asifiwe.
I'm standing at the light before the somebody.
Najisikia nimesimama mahala sahihi mbele yako.
This is the light place.
Hapa ni mahali sahihi
This is the light altar.
na pia ni madhabahu sahihi takatifu ya Mungu.
Amen. So I want to introduce my wife.
Nahitaji pia kumtambulisha mke wangu huyo anayeongea na kutafsiri.
This is my wife.
Ni mke wangu.
We have our two children.
Tunao watoto wawili.
Dorcas is there.
Dorcas, simama punga.
Can you stand up? Hallelujah. We have our Daniel. Where is Daniel?
Tunaye pia Daniel.
Praise the Lord. So I come with my brother here,
Nimekuja pia na kaka yangu
Cyprian Lungu.
Cyprian Lungu.
Can you stand my place?
Simama usalimie.
Thank you very much for coming to give me company.
Asante sana kwa kuambatana na sisi.
This man, my brother,
Huyu kaka yangu huyu
is a special to me.
ni maalum sana na ni wa maana sana.
When I was born, he's helped me to grow in salvation.
Nilipozaliwa alinisaidia yeye mimi kukua katika wokovu na kumjua Kristo.
Hallelujah. Praise the Lord. So I say thanks for my pastor,
Na pia namshukuru mchungaji
Imani, Pastor Imani.
Pastor Mchungaji Imani, ni rafiki yangu kwa muda mrefu
He's my friend. Long ago, before come to be a pastor.
kabla hatujawa wachungaji.
Hallelujah. So God bless you for inviting me to come here,
Mungu akubariki mchungaji kwa kunikaribisha mimi kuja mahali hapa, na mke wako pia asante,
and his wife, your wife, and all our leaders of this church.
na viongozi wote wa kanisa hili tunashukuru pia.
I'm feeling okay.
Najisikia vizuri, najisikia nyumbani.
I'm feeling at home. Hallelujah. So I want to welcome you here.
Haleluya! Pardon?
I want to welcome you here. I want to welcome you.
Nataka kuwakaribisha ninyi nyote kwa muda huu.
For this moment time, we are going to preach the word of God.
Tunakwenda kulihubiri neno.
But before preaching the word of God,
Lakini kabla ya kwenda kulihubiri neno, naongea kuhusiana na mchungaji wangu hapa.
we'll talk about my pastor here. He told me you are building a church somewhere.
Amesema kwamba mnajenga mahali.
He's not told me before.
Hakuniambia kabla, nimesikia hapa.
But my brother, he teach me.
Lakini kaka yake huyo alimsaidia kukua katika wokovu alimfundisha
He teach me how to invest in the kingdom of God.
ni namna gani ya kuwekeza katika ufalme wa mbingu.
This is the secret to invest in the kingdom of God.
Hiyo ndio siri ya kuwekeza katika ufalme wa Mungu.
Because after this life,
Kwa sababu baada ya maisha haya tunakwenda kuishi mbinguni.
we are going to live at heaven. But we are not going to be there for money.
Hatuendi pale kwa pesa.
We are going there for our heart.
Tunakwenda pale kwa ajili ya mioyo yetu.
And you can going to live how you can invest in the kingdom of God.
Na utakwenda kuishi kulingana na namna ulivyowekeza katika ufalme wa Mungu.
So let us do something.
Kwa hiyo lazima ufanye kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Even you may want to do something.
Hata yeye pia anataka kufanya kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
I want to invest for the kingdom of God for small.
Nataka kuwekeza katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah. Hebu nichangie kidogo kama 100,000 hapa kwa ajili ya ujenzi.
Anasema amina.
Nataka kuchangia 100,000 kwa ajili ya ujenzi.
Amina.
Endelea. Nataka kuchangia 100,000 kwa ajili ya ujenzi.
He want to contribute 100,000 for the purpose of construction in this church, so as they can build blocks for building.
Angalau tununue tofali tuendelezee pale. Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini pia huyu aliyenifundisha
But also the one who teach me,
ni mtu mmoja ambaye anajua kuwekeza pia kwenye ufalme wa Mungu.
the one who know to invest the kingdom of God.
Na Mungu alishambariki.
And God is also his blessing.
Tunamuona alivyo.
Do you see how he look like?
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati natoa ile 100,000, ngoja tumsikilize na yeye.
I give out 1,000 hundreds. Let's listen to him also. Listen to my brother.
Kwa sababu namjua.
Because I know him.
Mimi nimeokoka miaka 33 iliyopita.
I gave my life to Jesus 33 years back.
Sasa yeye nilimkuta alishaokoka.
I found him already given his life to Jesus.
Na ndo alinipush mimi kuokoka.
And also the one pushed me to give my life to
Alafu akaniambia
Man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu ni mwanafunzi wangu miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo akiwa na mahubiri mimi nasikiliza.
He is my student 33 years back.
Kwa sababu hiyo na mimi nachangia 200,000.
I'm also contributing 200,000 to invest the kingdom of God.
Asante sana. Mwenyekiti wa ujenzi, chukua hili iliyopo hapa karibu kwanza.
Chairperson of the church construction, take this manifest.
Au nimkabidhi mtumishi kabisa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So tell your neighbor, be ready.
Mwambie jirani yako kuwa tayari, kaa tayari.
Prepare your heart and prepare your notebook.
Tayarisha moyo wako. Tayarisha mahali ambapo utaandika, kama ni notebook ama ni daftari au popote pale.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mke wangu, Mungu akubariki.
Amen.
Unaweza kukaa.
Amen.
Hey, nimesahau kumtambulisha mjomba wangu pale. Angeacha kunipigia.
I forgot to introduce my uncle. Will you please stand and wave?
Hebu punga mkono namna hii. Asante sana. Amen. Mungu akubariki.
My name is Atukuzwe.
Aha. Ah, nipe keki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea kwa Kiingereza kwa sababu nimekalipia ada. Unajua kuna watu wamelipa ada hawakaongeagi. Sasa mimi waga mke wangu waga namforce sana kukaongea. Ni msomi zaidi yangu mimi, ana digrii 3 huyu nayemuona. Na yuko kwenye viwango vikubwa sana. Nilikuwa najaribu kumshawishi amalizie awe dokta, alafu mimi niwe mume wa dokta. Haleluya. Unajua kuna wanaume wengine hawataki kusapoti wake zao. Mkishakuwa mwili mmoja, ukiacha kumsapoti wewe unataka kuwa maskini. Mimi nataka nikwambie ukweli. Si mmeshakuwa mwili mmoja na mkaapa. Sasa kuna watu ambao wanaendelea kuwa maskini na mta struggle kwa sababu hawa mmeweka pembeni. Washirikishe mipango yao. Jamani, amina. Haleluya. Kwa hiyo nililipa ada mimi nikasema aniwe nakaongea mwanangu, nisije nikaibiwa kizembe. Unaweza kaibiwa kizembe unajua. Jamani, amina. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ajili ya kukaribishwa hapa. Muda wetu umeenda, zimebakia dakika kama 10 eti. Nyingi. Okay. Pia mimi ameniita mchungaji kwa siku ya leo. Ni mara nyingi tumekuwa tukipanga tuje nije nije tukapanga. Sasa leo nimekuja kusalimia tu mtumishi. Mwakani Mungu akipenda tena nitakuja. Jamani, amina. Lakini mimi pia ni mwalimu wa ujasiriamali, nafundisha mambo ya hela sana. Kuna tabia za hela ambazo watu hawajui, ndio maana naendelea kuwa maskini. Na ukijua tabia za hela, tabia mojawapo ya hela haitaki kelele. Pesa huwa haitaki kelele. Kwa hiyo ukishaona mwanaume wako ana hela usimpigie kelele. Mnasikia wanawake? Na wanawake wengi mnapigwa kwa sababu hamna hela. Siku mkipata hela kupigwa kumeisha. Naongea na mtu hapa? Naongeza tena, siku ukipata hela ndio mwisho wa kupigwa mwanamke. Unapigaje? Nipigeje mke wangu ana mshahara, naanzaje? Yaani nipigeje mtafasiri, nipigeje? Na unampigaje Samia wewe? Unampigaje, unaanzaje? Kwa hiyo wewe mume wako ukupiga, wala usimwombe Mungu mbadilishe. Tafuta, mwambie Bwana nipe hela. Yaani unamiliki gorofa, unamiliki renji. Mume wako anaanzaje kupiga? Pige hela. Utakuwa mjinga nini? Wewe watu wengi mnapigwa, mnanyanyaswa tu kwa sababu hamna hela. Wewe uwe na hela. Hebu soma ile andiko la dakika chache sana, ile andiko la Mwanzo. Ile Mwanzo sura ya 37 na ule mstari wa 4. Mstari wa 4.